Mi naonekana kama vile mlevi fulani hivi, ila na mantiki.
Sawa, twende.
Mheshimiwa Makonda, kuna watu hapa wamejichukulia ni wale matajiri, wana maji pote, wana maji, wananamanga. Sisi tumeteseka sana na maji, ila kuna watu fulani tu wana kama kagrupu kao cha kujitegemea, wanapata maji, wanapata huduma zote, sawa, 24 hours, sawa.
Aya, nimekuelewa.
Mimi naonekana kama mlevi, sawa sawa, ila
Nani hamna anaye kuona. Aya, tunakushukuru sana, umetupa pointi ya maana. Aya, kuna watu wana maji masaa yote na kuna watu hawana maji. Mheshimiwa Diwani, unaweza kuthibitisha hilo?
Mkuu, nasimama na pointi yangu kwamba usimamizi wa maji ndiyo mbovu.
Aya, kwenye hii hapa Namanga kuna kata ngapi?
Kata moja mkuu.
Ni kata moja ambayo ni kata yako yote hii.
Ndio. Ndio.
Awe ndio bosi wetu kumbe hapa. Tunashukuru bana, tumekuja kwako.
Karibuni mkuu.
Kwenye wajumbe wako wa ODC, mlishawahi kuandika maazimio yote juu ya uhitaji wa maji na watendaji ambao mnaona ni chanzo cha migogoro ya kuwanyima maji?
Ndio. Mkuu, naomba urudie.
Kwenye ODC yako wewe na mtendaji wa kata na wenye viti wa vitongoji na vijiji unavyoviongoza wewe, mlishawahi kukaa mkasema tatizo la maji ni kubwa, lakini tunasumbuliwa na utendaji kazi wa 1 2 3.
Ndio. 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 Ndio.
Ingefanyika hivi, ingefanyika hivi, tusingekuwa na shida kubwa kama tuliokuwa nayo.
Ndio.
Mlishawahi kufanya hivyo?
Tulishafanya mkuu, na labda niingie kwenye mpango kazi wetu ili usikie. Kwenye mpango kazi wetu tulikuwa tumepitisha vituo 31 na vyote vilikuwa vinatoa huduma, na ndio sababu nikampointi kakaangu Makaidi.
Na mlitumia shilingi ngapi? Yaani mradi wa hivi vituo vyenu umetumia shilingi ngapi?
Hivi vituo mkuu ni tofauti na fedha alizoleta Mama Samia, walivikuta tulishavitengeneza
Vituo 31.
hivi 31.
Na pesa aliyoleta mama ni shilingi ngapi?
Pesa aliyoleta mama bilioni 8 ilikuwa ya kusapoti huu mradi. Sasa badala ya
Aya, ngoja mzee, bilioni 8 imetumikaje? Mimi kwenye hela nataka nijue tu.
mkuu, matumizi yao waulize watu wa maji.
Ndio haya nataka mpe microphone.
Naam.
Bilioni 8 imetumikaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha tuliyopokea wizarani na kuitumia ni bilioni 5.4. Hiyo ndo fedha ambayo tuliitumia kuleta maji kutoka Longido mpaka hapa Namanga. Lakini kulikuwa na awamu ya kufanya usambazaji wa maji ambayo hiyo supplier bado hajalipwa na invoice ziko wizarani, lakini alishaleta anadai kama milioni 800. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata kama bilioni 6.
Wewe umesema hivi.
Ndio.
Umesema pesa mlizopewa nyinyi ni bilioni 5.4.
Ndio.
Sasa hizi zingine mmezitoa wapi? Hizi milioni 800.
Kwa sababu tunaingia mkataba na supplier wa bomba ambaye ameleta bomba na invoice.
Aya. Mdiwani anasema pesa iliyoletwa na Rais Samia ni bilioni 8.
Hiyo bilioni 8 anayoiongelea anamaanisha bomba kutoka Longido mpaka hapa Namanga ilikuwa ni bilioni 6.
Ndio kiasi gani?
Ilikuwa na usanifu wa bilioni 6.
Sio bilioni 8.
Na Anaendelea, kuna ile distribution hapa ilikuwa na bilioni 2.0. Kwa hiyo ni jumla ya bilioni 8, lakini sio fedha iliyotumika kwa sababu tulifanya kwa force account. Kwa hiyo tukawa tunatumia mafundi wa ndani na magari ya ndani pamoja na mashine za ndani.
Yaani kwenye hesabu kuna mkorogo mwingi sana unajua. Bosi wangu umeniambia wewe kuna bilioni 5.4. Haya maelezo mengine tena yanatoka wapi? Yaani maana yake tafasiri ya kwanza tungeishia hapo.
Mheshimiwa mkuu.
Kwa mfano, tungejua diwani anajua pesa zilizoletwa ni bilioni 8. Wewe mtaalamu unasema ni bilioni 5 point ngapi? 4. Maswali yakiendelea zinaanza kuongezeka. Mbona mnanichanganya?
Hapana mheshimiwa, ukiangalia usanifu hiyo anayoongea bilioni 8 ndio hiyo nimeichanganua hivyo. Bilioni 8 ilikuwa ni usanifu, lakini wakati wa utekelezaji tunatekeleza kwa awamu kutokana na mazingira ya site na baadaye tuliamua.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba alichosema mpango wa fedha ilikuwa ni bilioni 8 ndizo ambazo rais alielekeza.
Yuko sahihi.
Sasa kwa nini mwanzo kusema tu hivyo? Mnaanza kutofautiana alafu mwishowe mnakuja kujikuta mko sawa.
Hapana, yuko sahihi.
Sababu huyu ni kiongozi amechaguliwa na wananchi. Akisema bilioni 8, wewe ukasema bilioni 5.4, kuna hela hapo haionekani. Zaidi ya bilioni 2.6 zimeenda wapi?
Yuko sahihi ile bilioni 8 aliyoitamka.
Kulikuwa na shida gani za kusema kwamba mheshimiwa diwani anachosema bilioni 8 ni kweli, lakini mchangano wake ni 1 2 3, toto nakuja kwenye bilioni 8. Kwa taarifa yako toto yenyewe sio bilioni 8, ni bilioni 8.4. Milioni 400 ziko wapi?
Samahani sijakuelewa mheshimiwa.
Hesabu. Malengo ya diwani wetu ni kupata maji kwenye vizimba 31. Hapa tulipo tayari wameshaanza kupiga hatua, tuna vizimba 19 na vilivyopo ni 21. Matumaini yangu baada ya kikao hiki, na kwa kuwa na wao najua ni watu wazima, watakuwa wamejifunza kusimama mbele ya watu wakakuzomea haina heshima. Heshima ni kuwafanyia kazi wananchi wawe na moyo wa furaha na shukrani kwa kazi njema wanayofanyia. Ningetamani kitengo hiki cha maji mjitathmini na mkae na mheshimiwa diwani. Vile vizimba ambavyo vinatakiwa vitoe maji, vitoe maji. Lakini cha pia kakaangu, kwa umri wako huo sio jambo jema kudanganyana. Siku ile kwenye ukumbi mle ulichanganyikiwa hata taarifa kwa unanipa za tofauti. Si unakumbuka? Si unakumbuka? Mpe microphone aitike kabisa tujue.
Nakumbuka mkuu.
Unakumbuka?
Ndio.
Sitaki tena hiyo tabia.
Sawa.
Narudia tena, kila mtendaji lazima ajiamini na aishike idara yake kikamilifu ili tupate taarifa sahihi, si ndio? Mheshimiwa diwani, kutana na mkuu wa wilaya, vizimba vyote mlivyovipangia mkakati vitoe maji, wananchi wapate maji. La pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yule mwananchi hajalewa, na hata kama amelewa ile ni pombe nzuri. Tunatofautiana watu wengine, inabidi uweke mambo sawa upate nguvu ya kusema jambo la ukweli, si ndio? Amesema maji wanapata ka kikundi ka watu fulani maarufu wenye heshima zao. Walio wananchi wengi ambao ndio walipa kodi na wapiga kura hawapati nini? Tarehe 1 unipe ripoti ya uchunguzi wako, kwa nini kwenye hii kata ya Namanga hata kama ni mgao, ni mgao kwa watu wote. Tajiri anahitaji maji na maskini anahitaji nini?